Ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, karibuni tena kwa mara nyingine. Kwa majina naitwa Mohamed Isa Simbano, ni meneja mkuu wa kampuni ya Jatu PLC. Kama unavyokumbuka, Jumamosi iliyopita tuliwaita kwa ajili ya kuzindua kampeni yetu hii inayoitwa Buku Tano Inatosha. Sasa leo tumewaita tena kwa mara nyingine, ni mwendelezo wa kampeni yetu ya Buku Tano Inatosha. Sasa Buku Tano Inatosha ni kampeni ya aina gani? Hii ni kampeni ambayo tunasema imeanza toka tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2021. Kampeni hii itasitishwa rasmi tarehe 15 mwezi wa 7. Sasa hivi tuna zoezi kubwa moja la kuuza hisa za Jatu PLC ambazo hisa moja inapatikana kwa shilingi 500. Sasa kwa nini tumeamua kusema tuanze na buku tano ama tuwe na kampeni ya buku tano? Kampeni hii tumeamua kuja kutoa sasa elimu kwa Watanzania wote na umma wote ambao wanataka kuwekeza katika masuala ya hisa, ila walikuwa wanashindwa kufikiwa ama walikuwa wanahisi labda ili uweze kuwa mwanahisa ni lazima uwe na fedha nyingi ama uwe na kipato kikubwa. Tukasema kwa sababu kampuni hii ni ya Watanzania, inafanya masuala ya kilimo, viwanda, masoko, mikopo na masuala ya hisa, basi fursa hii kama tunavyosema kwamba kilimo 75% tunafanya kilimo, basi tuwafikie kila Mtanzania, kila rika, awe bodaboda, awe mantilie, awe nani, hii ni fursa kwake. Sasa leo tumewaleta tena marafiki, wadau wetu ambao tulikuwa tukifanya nao kazi muda mrefu, hawa tunawaita mabalozi pia, ili wao waweze kwenda kusambaza elimu zaidi kwa umma wa Tanzania na kuweza kuona ni faida gani watakazopata baada ya kumiliki hisa za Jatu. Leo tunataka tufikishe ujumbe tena kwamba jamani, popote pale mlipo, mtakapokutana na mabalozi wetu hawa marafiki zetu, muweze kujua kwamba kauli yetu mbiu ni moja tu. Buku tano hii ambayo utafanikiwa kununua hisa ya Jatu itakusababisha wewe utakuwa ni sehemu ya kuweza kushiriki miradi mikubwa ya kilimo cha umwagiliaji ambayo tunaenda kuwekeza katika mkoa wa Manyara, Kiteto, tutaweka kilimo pale cha miundombinu ya kisasa kabisa. Lakini pia katika hisa hizi ambazo ziko sokoni ambazo ni hisa za thamani ya shilingi bilioni 7 na milioni 500, pia tutaweka kiwanda kikubwa cha kuchakata bidhaa ya unga wa dona na sembe chenye uwezo kutoa tani 50 kwa siku. Kwa hii ni fursa kubwa katika nchi yetu, ni fursa kubwa kwa umma wa Tanzania lakini na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo tuwaombe kila Mtanzania yoyote yule mjasiriamali popote pale alipo aweze kukamata fursa hii na aweze kumiliki kampuni hii, kwa sababu kilimo ni cha kwetu. Kilimo kinatoa ajira 65% ya vijana wengi ambao wapo wanahitaji ajira, lakini kilimo kinaongeza pato la taifa. Kilimo kinatoa malighafi ya viwanda, na tunasema serikali pia nayo ina mkakati wa kuhakikisha kwamba tunafanya kilimo chenye tija, tunafanya kilimo ambacho kitaweza kutupatia lishe ya kutosha, lakini pia na kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na chakula, usalama wa chakula. Na pia tukiendelea kusisitiza hapo, tumeanza maadhimisho ya usalama wa chakula duniani. Kwa hiyo kampeni hii pamoja na Jatu PLC, masuala mazima ya kuwekeza katika hisa, ninaomba muweze kuwafikishia umma na muwakaribishe. Kwa hiyo nyie mkawe mabalozi wazuri, mkawe walimu wazuri wa kuweza kuelimisha Tanzania. Kwa hiyo niwakaribishe sana na ndugu wana habari, leo muendelee kusambaza habari hizi na muwafikishie umma wa Tanzania kwamba ukimiliki hisa ya Jatu, hisa ya Jatu kusababisha wewe utaweza kubadilisha maisha yako, utaweza kushiriki miradi ya kilimo, utaweza kushiriki uwakala. Tuna bidhaa za uwakala ambazo hizi bidhaa zinazalishwa na kampuni ya Jatu. Kwa hiyo ukiwa mwanahisa kampuni ya Jatu, basi unaweza ukaingia katika miradi mingine mingi. Tunasema kuna masuala mazima ya mikopo, tunatoa mikopo ya kilimo isiyokuwa na riba. Sasa hii inapatikana mara tu baada ya kuwa mmiliki wa kampuni ya Jatu. Lakini ukiachana na masuala mazima ya mikopo, tunasema Jatu tuna masuala mazima mengine, tunasema tunafanya mambo ya masoko. Wapo wakulima wengi wanafanya kilimo huko nje, lakini wanakwambia tuna changamoto ya masoko. Sisi tunasema njoo ulime na Jatu bila stress. Kwetu sisi soko ni la uhakika. Kwa hiyo mabalozi wangu, marafiki, wadau wangu wote nawakaribisha siku ya leo. Tunaendelea na kampeni yetu ya buku tano inatosha. Tayari watu wameshaanza kununua hisa. Wote wale ambao wanatamani kupata hisa hizi, tembeleeni mabranchi yote, benki za NMB, DCB Bank, mawakala wa soko la hisa la Dar es Salaam na ofisi zote za Jatu, hata hapa makao makuu hisa za Jatu zinapatikana kwa wingi zaidi. Kwa hiyo hapa tulipo tunaendelea kuwasisitiza na kuendelea kuwapa ushirikiano wa Tanzania wote kwamba tunachoenda kukifanya katika kampuni hii, umma wote utakuja kubadili maisha ya Tanzania Na kuhakikisha kwamba uchumi wetu ambao tumefika uchumi wa kati, basi tunafika uchumi wa kati uliokomaa zaidi na kuhakikisha kwamba maisha ya Mtanzania yanabadilika kwa kutumia kampuni ya Jatu PLC. Kwa hiyo tunaendelea na kampeni hii, lakini pia tumekuja na t-shirt za hawa wadau wetu ambao watazitumia wakati watakapokuwa huko mtaani, wakiwa na kauli mbiu hii ya buku tano inatosha. Hawa marafiki zetu wataonekana na mtazamo wakiwa na t-shirt maalum. Sisi hapa tumevaa reflector, tulizindua Jumamosi na mavazi haya, lakini wao wataonekana mavazi haya rasmi. Wakiwaona mtaani basi wajue hawa ni marafiki na ni wadau, ni mabalozi wetu, wawafuate, wataendelea kupata elimu na namna ya kuweza kumiliki kampuni ya Jatu ama namna ya kuweza kupata hisa hizi kwa buku tano tu, tunasema inatosha. Karibuni sana, na naomba mheshimiwa ukamate.
Bwana, asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Jamani, habarini za mchana. Mheshimiwa CEO mkurugenzi wa Jatu, mabalozi wenzangu, waandishi wa habari. Mimi niliosimama hapa kwa unyenyekevu kabisa naitwa Mwijaku DC wa Instagram, na ndio kijana pekee msomi ambaye anachambua vitu ambavyo vinatija kwa taifa hili na ambavyo havina tija kwa taifa hili na viweka pembeni. Naomba nikupongeze kwanza kwa hili. Nikupongeze sana. Lakini jambo zuri tu nikwambieni, mkurugenzi, sijajua kama ni mfuatiliaji sana wa maisha yetu sisi vijana, wanasema kizazi cha sasa. Kizazi cha sasa tunasema kizazi cha digital. Sisi wengi sana tupo kwenye digital. Sijajua kama naye kidogo utamaduni wako upo kwenye digital. Kama utamaduni wako upo huko utakuwa unajua. Nafikiri Jatu wamekuja kuwa wakombozi. Na nasema Jatu wamekuja kuwa wakombozi kwa sababu hakuna bilionea hata mmoja, kwa research zangu, hakuna bilionea hata mmoja duniani ambaye ametangazwa kwa bilionea asiwe na hisa za kampuni fulani. Kama naongea urongo mkurugenzi utaniambia. Hakuna duniani. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania, ili kufanikiwa, ili kuwa bilionea, ili kuishi ndoto ya maisha unayoyataka, lazima uanze chini. Na kuanza chini lazima kuanza kwenye mpango kazi kama huu wa kuja kumiliki hisa za Jatu. Hivi karibuni tulikuwa tunaona wasanii, watu maarufu ambao wana ushawishi, wanalia kuhusu kutangazwa katika sehemu mojawapo za majarida makubwa nao waonekane ni matajiri. Lakini nimejaribu kufanya research, hata hisa ya 500 hawana. Can you imagine? Unasimamaje kuweza kusema mimi ni bilionea tu? Kwa sababu wale watu wanaofanya research wanachunguza, hawakurupuki tu kusema Mwijaku wewe ndio mtu mwenye ushawishi. Walifanya research zao, au wakaja wakasema Doki wewe ni bilionea. Wanakuchunguza, wanafanya research, wanaangalia bwana huyu ni bilionea, ana hisa za kiasi gani. Mimi leo ni miongoni mwa watu ambao nakwenda kuishi ndoto zangu baada ya kuanza kununua hisa za Jatu. Na zuri kabisa, naomba nikwambie mkurugenzi uko hapa, baada ya mwaka mmoja kuna magari wa Tanzania wana ndoto yao sana. Watu wana ndoto na magari fulani makali makali hivi. Nimeona wiki hii watu wanapiga kelele, onyesha kadi, onyesha kadi. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa CEO mkurugenzi, baada ya mwaka mmoja kwa hisa nitakazowekeza hapa, baada ya mwaka mmoja kwa hisa nitakazowekeza na Jatu, Mwijaku anakwenda kumiliki Rolls Royce.
Oh, hallelujah.
Makofi kwangu. Nitakuwa Mtanzania wa kwanza kuleta gari 0 kilomita. Kwa sababu gani?
Hallelujah.
Nimeanza kupanda mbegu sasa hivi, maana yake nawekeza na Jatu. Na mimi mheshimiwa, jana nilikuwa ofisini kwako, japo sijaonana na wewe, nilionana na marketing manager wako. Dada, simama kidogo kuone. Simama. Nilimwahidi kuwa naanza na hisa za shilingi 300,000. Na leo narudisha fomu, kipande changu nabaki nacho, kipande chao nabaki nacho za 300,000. Nafikiri waandishi mtakuwa mashahidi, baada ya mwaka mmoja niulizeni Mwijaku, tunataka tuonyeshe kadi. Kwa hiyo yeyote anataka kuwa na ndoto kubwa za maisha, yeyote anataka kufanikiwa, lazima mafanikio yanakuja na misingi. Misingi yake ndo kama hii. Mimi nishukuru serikali ya awamu ya 5 ya Mama Samia, lakini ya sita.
Ya sita.
Nishukuru serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia, lakini nishukuru kampuni ya Jatu kwa sababu nyinyi mmewatazama Watanzania wadogo wadogo. Ndugu yangu kakangu Luvanda hapa alikuwa anaongea na Doki, walikuwa ukizungumza swala la hisa uwekezaji, mtu akiwaza bwana kanunue hisa pale kampuni fulani, in reality tunajua yale maisha sio ya kwetu, maisha ya watu wengine. Yaani unajua sasa maisha sio ya kwetu. Lakini nyinyi mmekuja kivingine, unamwambia kwa Mtanzania anaweza akamiliki hisa akawa sehemu ya mafanikio. Faida kubwa zimesema nyingi. Doki kaongea, kakaangu kaongea, Mtabu Mtingita kaongea, ameongea mambo mengi, faida kubwa. Lakini msisahau kwenye hisa, kwenye faida mtapata wote faida, lakini kwenye anguko la hasara pia mtapata wote anguko pamoja.
Hiyo tuliweke katika kichwani mwetu. Unapoingia kwenye hisa lazima ujue kwenye faida mtafaidika wote, na kwenye hasara mtakuwa wote kwenye hasara. Japo si sana, si kama kweli kila na nini unaingia unaweza kupata hasara, itategemea. Lakini nzuri tuangalie positivity, tusiangalie negative. Kwa hiyo kiukubwa wa Tanzania, mabibi na mabwana, tunawakaribisha. Huu ndio wakati wao sasa wakaenda kununua vipande vyao vya hisa kutoka Jatu. Na mimi mheshimiwa, niongezee la zaidi. Mimi ni muumini mzuri sana wa mziki wa kizazi kipya. Ni muumini mzuri sana wa mziki mzuri. Ni muumini mzuri sana wa kuwatazama watoto wa kike. Nilikuwa namkonyeza hapa Tabu Mtingita pale, nilikuwa namwambia umekuwa mtamu automatic. Ana mahusiano yake mapya japo anashindwa kuweka wazi. Nikamwambia umekuwa mtamu, lakini sasa unaweza ukawa mtamu zaidi ukiwa na hisa za Jatu. Unamwambia misa kidogo anakuwa anaweka. Mimi hapa leo naomba nisimame na ninyoshe mkono kuwa nimeomba niwakatie vipande vya hisa wasanii watano kutoka Konde Gang na makofi jamani. Kwa sababu mheshimiwa, kwa Tanzania kwa sasa hivi tuna lebo kubwa mbili, na sijajua kama ni mfuatiliaji mzuri wa muziki mzuri, lakini tuna lebo kubwa mbili ambazo zinatija kwa jamii, zinatija kwa taifa hili, zinawachukua wasanii ambao wenye kukidhi haja za wasikilizaji. Tuna Konde Gang na tuna Kings Music ambao wanafuata mila na desturi za Watanzania. Kwa mimi hapa najitolea kutoa hisa za watu watano. Madam utanipa utaratibu, hisa za watu watano. Alafu nataka timu yako iwafate. Konde Gang mtanunua hisa za Angela, Kili Music, Kili, Angela, Kili na Ibra. Alafu tena huku kwa Kings Music mtanunua ya Ketuga, Tommy Flavour na Abdukiba. Kwa hiyo hao watu nimeongea mbele ya kipaza hapo, wafuateni, wapeni fomu wajaze, kama picha waweke, mtazilipa mimi. Hii ndio maana halisi ya DC. Unapokuwa DC wa Insta lazima uwe kiongozi. Unapokuwa kiongozi kwenye mambo mazuri, basi unakuwa mfano wa kuigwa. Na unapokuwa mfano wa kuigwa ndio sehemu pekee ya kuleta mafanikio katika taifa hili. Tumekuwa siku nyingi, tumekuwa mara nyingi sana, tumepitia matatizo mengi, tumekuwa tukilalamikia serikali kwa kiasi kikubwa, lakini sasa serikali inaonyesha vitendo. Hiki mnachokifanya nyinyi ndio watu tulikuwa tunakimisi. Mimi ni mtembeaji wa nchi nyingi sana. Unapokuwa DC unatembea nchi nyingi za jirani. Tumeona wenzetu. Nimefika Burundi mimi. Nimefika Burundi, nimekaa sehemu moja inaitwa Kazura Mimba, nikaenda Uganda. Burundi nimeenda sehemu inaitwa Buyenzi. Alafu nikaenda Uganda pale pale Kampala, Uganda wenyewe. Lakini baadaye nikaja kugundua kwa wenzetu wanapiga hatua kwa sababu moja, sio Kiingereza. Wanapiga hatua kwa sababu ya makampuni kama haya yanayokuja pale kuwasaidia watu kuwanyambulia hivi vitu. Kwa sababu zamani ukipita kwenye mablogs na nini, unakuta inapozungumzwa hii hisa unaona kama ni kitu kikubwa hivi ambao unaliogopa, lakini watu kama nyinyi mlipokuja Jatu mnainyambua, inakuwa kwa lugha nyepesi. Mmekuja na slogan wanasema buku tano inatosha, automatic. Nikiangalia hapa watu wote mnaweza mkamiliki buku tano. Uongo kweli? Tukifunga mlango pale hatoki mtu bila kuwa na kipande cha hisa ya buku tano, tutashindwa? Waandishi nauza, tutashindwa? Hamshindwi. Hata nyinyi mnaweza mkaanzisha mafanikio ni kupitia sehemu ndogo tu, na nitakwamba madam, simama mlangoni na fomu zako. Hawashindwi kwa kutoa 5,000. Hawashindwi. Hatuwalazimishi, lakini kwenye mafanikio waambie mwenzao, uzuri wa mimi sio mchoyo. Wapo watu wakiona fursa wanawabania watu wenzao. Mimi si mchoyo. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa, mimi hakika wote wanapenda mafanikio. Dada ataandaa utaratibu wake pale, kila mmoja mpeni fomu, ana uwezo wa kununua hisa za buku tano tu. Sawa wazee zangu. Mimi niishie hapo, niseme tu Jatu mmekuja wakati sahihi kwa Tanzania. Jatu mmekuja kipindi ambacho Tanzania inahitaji vitu kama hivi ili tuweze kupiga hatua. Asanteni sana.